Nilitoa pongezi pale, lakini kuna kitu hapa nataka na sisi tujifunze kwamba Mwenge wa Uhuru unapopita sio unapita pita tu, unaangalia vitu vingi na unaondoka na kumbukumbu kwenye eneo husika. Miradi ya tofali toka tumeanza mbio za Mwenge wa Uhuru ambayo inatekelezwa na vijana waliopata mikopo halmashauri, lakini pia inayotekelezwa na halmashauri tumeipitia mingi toka tumeanza mbio za Mwenge wa Uhuru. Lakini niseme tu kwamba kwa mradi huu wa leo wa matofali niwapongeze sana halmashauri. Na nalisema hili kwa sababu jana pia kwenye wilaya tuliokuwepo kulikuwa kuna mradi wa tofali, lakini tulichokikuta pale ni Mungu na maombi. Naomba mratibu wa mkoa ni shahidi kwa sababu tuko naye kila kutoka tumeanza mkoa wa kwanza. Mratibu wewe ni shahidi, umeona kile cha jana kule, hakuna dokumenti yoyote kwenye mradi, mradi haueleweki, wafanyakazi hawaeleweki, alafu unatekelezwa na halmashauri. Tunaomba ufikishe salamu kama kuna uwezekano watendaji wale, kwa sababu ilikuwa ni kuzindua ule mradi, lakini hatukuzindua mradi ule na tumewachia kazi TAKUKURU ya kufuatilia. Kwa hiyo kwa faida zaidi unaweza kuwasiliana na wale watendaji kule, wakaja basi wakaona mfano tunaposema miradi tunamaanisha nini.
Kiongozi wetu wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2021, naomba nitumie fursa hii kukukaribisha kama ambavyo umetembelea mradi huu wa mjasiriamali ambaye ameweza kuwekeza na kufanya biashara kubwa. Naomba utupe maagizo na maelekezo tuweze kuyatekeleza, lakini kama una neno kwa mjasiriamali, karibu mheshimiwa uweze kuzungumza. Asante.
Ndugu zangu, tupo hapa kwa wenzetu hawa ambao ni familia ambao ni wajasiriamali. Niwapongeze sana familia hii ya Mama Veronica, hongereni sana kwa kuchukua uamuzi huu madhubuti wa kuwa wajasiriamali. Tumeona jinsi kuku wanavyofugwa kisasa, wanavyotoka wanaletwa stage kwa stage mpaka wanapoanza kutaga mayai. Ni utaalamu wa hali ya juu na tunaendelea kujifunza hapa, na ndio maana nikauliza kuna ruhusa kupiga picha, kwa sababu tunataka na sisi wengine tuige uzoefu huo, kwa sababu ujasiriamali, kujiajiri ndiyo nguvu kazi na ndiyo msingi wa kwetu sisi wa Tanzania. Zaidi sana familia ya Veronica, hongereni sana, na ni matumaini kwamba na sisi tunajifunza, na ndio maana tumetoka hapa, lakini watu wamebaki kule, wamekuwa interested, wanatamani hata kula mayai mabichi.
Mkurugenzi wa jiji la Arusha kwamba ahakikishe anakuja hapa apate maarifa hapa, watafute hilo eneo ili vijana wetu waweze kupata hii fursa ya ufugaji, kwa sababu itawasaidia kuongeza kipato.
Mheshimiwa Rais, Mwenge wa Uhuru mwaka 2021 umepitia miradi 11 ya maendeleo kwa ajili ya kuweka mawe ya msingi, uzinduzi na kutembelea. Miradi hiyo ipo katika sekta ya afya mitatu, maji mmoja, utunzaji mazingira mmoja, elimu pia mmoja, barabara miwili, mifugo na maendeleo mmoja, mengineyo mmoja. Miradi hii iligharimu jumla ya shilingi bilioni 521.2 kwa mchanganuo ufuatao: halmashauri milioni 294.9, wadau shilingi milioni 400, wawekezaji wa ndani milioni 171 na serikali kuu bilioni 520.4. Aidha, miradi saba iliyopitiwa na Mwenge wa Uhuru mwaka 2019 imekamilika na inaendelea kutumika na mradi mmoja mkubwa wa maji umefikia asilimia 67. Wananchi wa wilaya ya Arusha tumefarijika sana kuupokea na kuukimbiza Mwenge wa Uhuru mwaka 2021, kwani umekuwa kichocheo kikubwa cha maendeleo katika wilaya yetu, ukiwa na kauli mbiu TEHAMA ni msingi wa taifa endelevu, itumie kwa usahihi na uwajibikaji.
Ni kuhakikishie kama jiji la Arusha nikiwa pamoja na timu ya madiwani na wataalamu, yale yote uliotuelekeza tutahakikisha tunayazingatia na tunayatekeleza kwa viwango.
Mapambano dhidi ya VVU UKIMWI, mshikamano wa kitaifa.
Tuwajibike kwa pamoja.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike YouTube channel yetu ya DailyNews Digital. Mimi ni Hazla Omar kutoka Arusha.